Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Joram.
Joram.
Naam.
Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza kuwa ni vema mtu apeleke fungu la kumi Jumapili kanisani na aache kumsaidia kwanza yule ambaye ako karibu na yeye anahitaji usaidizi.
Asante sana. Swali yako unauliza kama ni vizuri mtu kupeleka fungu la kumi kanisani. Kwanza katika Biblia hiyo sijaona. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze, 11:29 kitabu cha Mathayo.
Mjifunze kwangu. Angalia hapa. Mambo ni ya Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu,
Sikiza habari kwanza. Yesu anasema jitieni nira yangu.
mujifunze kwangu,
Tena Yesu anasema tujifunze kwake.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na katika maisha yote aliyoishi Yesu hajaitisha watu fungu la kumi. Sawa eh? So tukijifunza kwa Yesu hamna mambo ya kuitisha watu fungu la kumi. Sawa? So ukiona mtu anakuitisha fungu la kumi wachana naye, kwa sababu yeye analeta mafunzo ambayo Yesu hakufunza. Alafu Yesu anaambiaje wanafunzi wake? 10:7, nianzie 7.
Mathayo 10:7.
Mathayo 10:7. Sikiliza wanafunzi kama wanaambiwa wachukue kitu.
Na katika kuinenda kwenu
Wanafunzi wanaambiwa na Yesu, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu, hubirini,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
mkiambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo. Mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Sikiza, wanafunzi wanaambiwa hii kipawa mmepewa na Mungu bure, so na nyinyi patianeni bure, sio kulipisha.
Bure.
Ati unaambia watu kuna mafuta sijui ya 3,000 unalipisha? Hapana. Unaambiwa mmepata bure, toeni bure. Malizia chini usikie kama wanaambiwa tuchukue pesa.
Msichukue dhahabu
Sikiza, wanakatazwa msichukue dhahabu kwa watu ati mmeenda kuwahubiria watu alafu mnataka mchukue kitu kutoka kwa wale watu. Hapana.
wala fedha
Wala pesa, fedha ni pesa.
wala mapesa, mapesa, mapesa. Angalia hapa,
Wala msichukue mapesa kwa watu.
kumbe M-Pesa ilikuwa wakati ule, imeandikwa M-Pesa.
So Yesu amekataza hii mambo ya watu kuchukua pesa kwa watu wakidanganyana ni fungu la kumi.
Haya,
Tena katika Biblia hakuna mahali nasema utoe fungu la kumi kwa kanisa, hakuna, sijaona. Unanipata vizuri? Hawa ni watu waliokaa chini wakaunda njama ya kutajirika. Wakaona kwa sababu watu wana imani, wakajua tutawavuna katika mali yao kwa njia ya kuambia watoe kwa ajili ya Mungu. Sawa? Kwa sababu Mungu ameweka utaratibu wa kutoa 9:60 Qur'an. Sasa Mungu anasemaje katika kutoa sadaka?
9:60 Qur'an inasema
Kutoa sadaka inafaa utoe, lakini unatoa namna gani? Sikiza, unatoa namna gani? Na nani ana haki ya kula sadaka? Sio kila mtu ana haki ya kula sadaka.
sadaka, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni ule mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini.
Na maskini ndio wanafaa kupewa sadaka. So kama wewe uko na sadaka yako, tafuta maskini mpatie, Mungu atakubariki. Na huwezi kutoa sadaka kama kwenu nyumbani kuna shida.
Kuna shida,
Unaanza kwenu nyumbani. Sasa wewe itakuwaje ndugu yako anatembea mguu tupu hata hana kiatu, na wewe unapatia mchungaji 3,000 ati ni ya sadaka?
mama na baba kwanza wabarikiwe,
Kwanza nenda msaidie ndugu yako nyumbani.
ama mama yako baba yako
Wazungu wanasema charity begins at home. Kwanza anza nyumbani. Sawa? Wewe tunaishi na wewe hapa kijiji, unaacha jirani yako analala njaa, unaenda kupatia mchungaji anatembea na Range Rover. Ungepatia huyu jirani yako apate kaugali, apate kurudisha mtoto shule.
huyo akule ugali bana. Bana.
Sawa? Sikiza habari nyingine hapa. 18:18 kitabu ni cha Luka.
Luka inasema, mambo ni ya Luka 18:18 inasema,
Yesu anasemaje? Hii vitu ya kutoatoa watu wamepumbazwa sana na mambo ya sadaka na wakaingia box vibaya sana.
na imekuwa biashara hali ya juu sana, nyingi sana.
Tena imekuwa biashara nyingi sana na ni makosa. Watu wanatumia maneno ya Mungu badala ya kuwahubiria watu ni kujitajirisha.
Na ni makosa. Sikiza habari.
18:18, mambo ni ya Luka inasema.
Aha.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Aha.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Aha. Aha.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Naam. Aha. Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. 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 Asante.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu totoni mwangu.
Haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu akamwambia,
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Aha. Sikiza neno ambalo limepungukia watu. Neno moja tu limepungukia watu. Neno gani hilo?
Viuze ulivyo navyo vyote, viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
So Yesu anamwambia ukiuza kitu inafaa uende ukaganyie nani?
Maskini.
Maskini, sio kupatia mchungaji. Sasa hii wachungaji walidivert.
Mbona Yesu hakusema niletee, niletee
Yesu hakusema ukiuza uniletee fungu la 10, hapana. Yeye alisema ukiuza patia maskini, kwa sababu maskini anafaa kusaidiwa atoke katika ule umaskini wake.
maskini
Sawa, lakini nyinyi mnasaidia matajiri ambao ni makosa. Alafu kitu kingine mimi naona mko nayo nyingi, yani unaona mtu labda ni mgonjwa na ni wa family, anaweka watu kwa ile WhatsApp group, yani achangiwe, labda anataka 50,000, lakini akiweka watu wana left, lakini ule mtu akikufa watu wanakuja wanachanga 1 million, na ule mtu alikuwa anataka 50,000 aende hospitali, walikataa kumchangia hiyo.
au hospitali apate matibabu.
Saidia mtu akiwa hai, sio wakati amekufa. Na nielewa?
Kuelewa vizuri.
Na hapa naona uko na msalaba.
Na hii naye
Sasa hii msalaba sijui hii picha ni ya nani hapa?
Swali ya
tena ni ya Mchina.
Hebu uliza hiyo swali ya pili.
China. Haya.
Manake naona ni ya China hii kweli?
Ni ya China haya.
Ehe. Swali ya pili ni gani?
kufuatana vile naelewa,
Naam.
prophets wale
Yaani nabii prophet, manake nabii
Manabii.
manabii, Yesu ndiye alikuwa tu nabii wa mwisho, na kwa sasa tunapata pastors wengi wanasema ati manabii manabii, sijui ni ukweli ama yeye ni nabii fulani nabii fulani, hivyo hivyo.
Ehe. Asante. Asante. Kwanza Yesu hakuwa nabii wa mwisho. Hapana. Yesu alikuwa ni nabii wa mwisho upande ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli ndio manabii kadhaa walikuwa wanatokea pale. Lakini Yesu hakuwa ndio mwisho wa manabii, hapana. Mwisho wa manabii ni nani? 33:40 Qur'ani. Mwisho wa manabii ni Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa watu weusi. Ametumwa kwangu mimi na wewe na watu weupe.
Ngapi ngapi?
Ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Qurani ngapi ngapi?
33:40 Qur'ani. Nabii wa mwisho ni nani?
33:40 inasema, nabii wa mwisho usikie.
Sikiza habari. Lakini hawa unasikia wanajiita manabii siku hizi, hawa ni watu wanatafuta unga.
Tapeli.
Sio manabii hawa.
Njaa tu inasumbua.
Hawa sio manabii. Kwa sababu kwanza hawa manabii wana sifa moja, wengi wameenda wakasoma, wameenda shule, alafu wanasema ni manabii. Nabii wa Mungu haendi shule, lakini anakuwa ni mwalimu wa walimu. Hiyo ndio miujiza Mungu amewafanyia manabii wake, kwa sababu wanafunzwa na malaika Jibril. Sikiza habari, nabii wa mwisho nani?
33:40 Qurani inasema, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Bali yeye huyu Muhammad Huyu ndio amepatiwa, ndio mwisho wa mitume. So ukiona mtu amekuja baada ya Mtume Muhammad anajiita nabii, huyo muongo.
Muongo.
Sawa? Tena aja
Na Yesu alitabiri. Na Yesu pia alitabiri hawa watu.
na Yesu alitabiri hao watakuja, hao unasema wamekuja 24:24 Mathayo, hao watakuja.
Hii mambo ni ya Mathayo 24:24 inasema,
Na ndio unaona wanafanyia watu ati miujiza na nini, hii yote sarakasi. Sikiza habari 24:24 Mathayo.
na wameshindwa kumaliza corona. Haya. Na walifunga makanisa. 24:24 Mathayo inasema, angalia huyu baba. Angalia tu pole.
24:24 Mathayo.
Ndio hii 24, angalia.
Nataka aone vizuri, awaone mahali wametajwa vizuri hapo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Teremka na manabii wa uongo Nao sikiza, watatoa ishara kubwa na maajabu, na ndio unaona wanafanyanga ishara kubwa na maajabu. Ati kiwete anakuja hivi, anaambiwa in the name of Jesus receive, anatembea anasema nimepona.
Hivi mbona
Anakuja sasa mtu ambaye ni blind. Blind tunawaita na Kiswahili kipofu.
kipofu
Anakuja hivi ati na miti, anaambiwa tangu uzaliwa umewahi ona? Anasema sijaiona. Anaambiwa receive in the name of Jesus, anasema nimeona. Anaulizwa ili tujue kama unaona, ile rangi ni gani? Anasema ile rangi ni purple. Sasa alijuaje purple? Na mimi na wewe tulichapwa kwa shule ili ujue tofauti ya purple na rangi nyingine. Shwari. Mimi na wewe tuko na macho, tulichapwa viboko na walimu ili ujue tofauti ya purple na ujue rangi ya red na ujue dark grey, viboko.
Tofauti ya rangi.
Na tulikuwa na macho. Huyu hana macho, amefungua leo na amejua ile rangi fulani. Alijuaje tena? Alisoma wapi? Unajua vitu vingine ni wewe kufikiria. Kwanza anafaa akifungua macho atoroke. Kwa nini?
Anatoroka kwa sababu
Ameona kuna kiumbe ambao kama mimi ako na macho mbili na ako na pua, kwa sababu hata hajaiona binadamu ako namna gani. Anafaa atoroke kwa sababu amezaliwa hajaiona tangu azaliwe.
hajaona ng'ombe inakaaje.
Sasa yeye anafunguka alafu naona watu. Anajuaje huyu ni mtu? Na alijuaje mtu anakaa namna gani? Hii vitu vingine hata nyinyi mpigeni mahesabu. Hii ni vitu malizia.
Wacha tumalize haya ndio. Inasema hivi, ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza makini hata walio wateule.
Malizia.
Tazama,
Tazama, Yesu anasema tazama, nimekwisha kuwaonya.
nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu anasema amekwisha kuwaonya mbele kuwa hawa watu wanakuja, na ndio unaona wako
Basi wakiwaambia yuko jangwani, musitoke.
Wakiwaambia Yesu ako jangwani ati muende huko mkajazane, msikubali, kwa sababu hawa watu wanakuja wote wanajificha kwa jina la Yesu. Unaona? So hata ule wa Shakahola alijificha kwa jina la Yesu, aliambia watu wajifunge wakamuone Yesu. So kila mtu ili biashara yake ikuje, the brand ya kuuza hiyo biashara anamweka Yesu. Si kama unanielewa? Wacha hivyo. Kuna wengine hata hapa Kenya unasikia wanatafutwa na DCI. Yaani watu wengi wanafungua kama ni kampuni ati anapeleka watu ng'ambo, lakini ili akubalike na watu anakuwa yeye ni mchungaji. Sasa watu wanamletea hela, si wanasema mchungaji anyang'anyi. Ikifika milioni 7, 10 anafunga, anatoroka. Kwa sababu watu wamemtrust. So anatumia ile jina ya Yesu ili kugain yeye mwenyewe. Unanipata vizuri? Na ni makosa. Na ndio anakuambia kila wakati hivi, wacha nikwambie. Mambo kama ni ya sadaka. Watu ambao wako na mali ndio Mungu amesema wasaidie wale hawana. Hata zaka, wanaotoa zaka ni wale ambao wana uwezo. Wewe ni hand to mouth, unapata unakula. Wewe hauwezi toa hata hiyo zaka hutoi, kwa sababu wewe unapata unakula, huna kitu ya kutoa na unalazimishwa utoe.
Utatoa nini?
Hakuna, utatoa nini? Utajiua. Wale ambao Mungu amewapa mashallah ndio wanaambiwa kama ni zaka, matajiri wanatoa, wanatafuta maskini wanawapatia, wanawasaidia. Sadaka kama uko na uwezo, na sadaka sio lazima pesa. Sadaka unaweza toa nguo, unaweza toa unga, unaweza toa mahindi, unaweza toa chochote kile tu, kitu kizuri ni sadaka. Sio lazima uambiwe ulete pesa, pana. Hata kama wewe unalima mandizi, unakata mandizi, unapatia jirani yako anapikia watoto, hiyo ni sadaka umepeana. Lakini nyinyi kwa fikra zenu mmewekwa lazima utoe pesa ndio sadaka. Hakuna kitu kama hiyo. Na sadaka Yesu hajachukua, wanafunzi wa Yesu hajachukua, hata Paulo mwenyewe alipokuja hajachukua hiyo sadaka. Sijaona andiko Paulo anaitisha watu sadaka, sijaona. Anasema atileteni sadaka ni kule, sijaona. Tena Paulo unaambiwa alikuwa sijui anafanya kazi ya kutengeneza ngozi, ni ngozi ama blacksmith sijui. Watu walikuwa wanafanya kazi bana. Sio kutegemea ati mifuko ya watu, hapana. Wewe fanya kazi. Na nielewa, eh? Sio kuwa Muislamu. Uislamu inasemaje? 626 Quran. Tuingie kwa swali ya mtu mwingine. Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu, tena iko straight, haina mambo ya kupiga chenga, hapana.
626 inasema.
626 Quran.
Yeah. 626, angalia hapo baba.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, ambayo haina obstacles zimewekwa na binadamu. Kama ni kufunga, tunafunga siku 30 katika mwezi wa Ramadhani. Tunafunga saumu. Na kila wakati, kila siku, yani kila wiki tunafunga mara mbili, ni sunna. Jumatatu na Alhamisi ni sunna kufunga pia. Pata vizuri eh? Lakini sisi hatufungi kama Shakahola, hapana. Tunaambiwa tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu Mungu hawezi kalifisha nafsi. Mungu hawezi kukupatia burden ya kubeba ambayo huwezi kubeba.
Mungu anajua binadamu akifunga siku 3 mfululizo hakuli usiku na mchana atakufa. Tena figo zikikosa maji vizuri, figo zinakufa, na figo zikifeli ni matatizo makubwa sana. Figo zikifeli huwezi kuenda haja ndogo. Na ndio unaambiwa kuenda haja ndogo ni neema kubwa sana, lakini wewe huwezi kuona kama ni neema mpaka uone umeshindwa kwenda. Kuna watu wamegonjeka maradhi ya figo, hawezi kwenda haja ndogo, anatolewa maji humu, wanatoanga hapa madaktari, yaani ndio uchafu yote, alafu huwezi hata maliza maji kikombe moja, kwa sababu hiyo maji ukikunywa tena anaanza kufula mwili, kwa sababu lazima zile uchafu zitoke, zinatoka kwa njia ya mkojo. So ukiona unaenda haja ndogo, shukuru Mungu.
Shukuru Mungu bana.
Unaenda haja kubwa vizuri, shukuru Mungu.
Shukuru Mungu bana.
Hiyo ni neema kubwa sana Mungu amekupatia. Kuna watu wanaenda haja kubwa wanatolewa hapa, wametobolewa hapa. Sijui kama wewe umetembea hospitali. Na ndio tunahimizwa huo unatembea mahospitalini, unawaona wagonjwa ndio uweze kumshukuru Mungu. We Mungu amekupenda, uko na afya, unaona hakuna matatizo uko nayo, unatembea, labda tu shilingi 2-3 ndio hauna kwa mfuko, na itakuja tu. Hii maisha ndio inaenda hivyo, inapanda inashuka. Sawa eh? Karibu katika Uislamu. Sasa hii msalaba ndio nilikuwa nataka nijue ni ya nini unaweka kwa shingo misalaba na sanamu unajaza kwa shingo, kwa sababu hii ni sanamu hii.
Sasa hii ndio tunataka kujua.
Naam.
Hii si ni kasanamu hii, binadamu huyu amewekwa.
Tena Mchina ndio ametengeza.
Sikiza Mungu anasemaje kwa Biblia mambo ya sanamu 21 Kutoka.
Angalia hapo. Mambo ni ya kutoka.
Usibebe bebe sanamu wewe.
Usibebe sanamu wewe. Mungu amekataza.
21 Kutoka.
20, mambo ya 21 inasema.
Naam.
Kutoka inasema, angalia babu. Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu. Aha. Niliyekutoa. Asante. Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu anasema usifanye nini? Sana.
Sanamu.
Lakini wewe ukaona Mungu hakujua, wewe ukaweka sanamu kwa shi.
Ukaweka kwa shingo.
Sasa hii sanamu inafaa utoe, usiwe unabeba misanamu.
Utoe baba. Sababu hata Biblia inasema sanamu ni laana.
Biblia inakataa sanamu.
Sanamu ni laana.
Sasa kama Biblia inakataa sanamu na wewe unasema ni Mkristo na unabeba sanamu kwa shingo, unafaa umtegemee Mungu, sio kutegemea hii sanamu. Hii sanamu haisikii. Anayekusaidia ni Mungu peke yake. Usije ukastuka. 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sikiza naye anasema Wakorinto wa kwanza.
10:14 mambo ni ya Wakorinto wa kwanza inasema.
Sanamu hizi wachaneni nazo, hazina faida yoyote, hizi ni laana zinaleta.
Kwanza ukisoma Biblia Kumbukumbu la Taurati ni laana. Shauri yako.
10:14.
Kumbe unabeba laana kwa shingo. Inasema hivi, Wakorinto ni wa kwanza 10:14 inasema.
10:14.
Haya. Angalia hapo 10:10. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada. Unaambiwa ukiona mahali kunafanywa ibada na kuna sanamu inafaa ukimbie,
Toroke.
Kimbia.
utoroke. Sasa wewe umepatiwa mpaka sanamu umebeba na hujakimbia.
Wewe umeweka hata hujakimbia.
Yaani wewe unatembea na hiyo visanamu hivi.
Hujakimbia.
Wachana na hii sanamu, itakupeleka motoni. Mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake bila sanamu. Wacha wengine wanakuambia ati kuna pete sijui ya mvuto, hamna cha pete. Hiyo yote ushirikina. Mwingine anasema ati niko na nyoka, sijui nikilala na huyu nyoka napata mali. Hiyo yote ushirikina. Ni watu wanaofanya kazi na majini, wanafanya ushirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na ni makosa. Wewe unafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, aliyekuumba na utarudi kwake, ambaye anasema usijifanyie sanamu yoyote ya mfano yoyote. Achana na sanamu. Maanake sanamu ikusaidii. Hii kasanamu umebeba hakasikii. Hata ukikachukua ukikagongesha chini akawezi kusema ah, akawezi. Kakinyeshewa na mvua ukikaweka kanakaa pale pale. Sasa kata kusaidia nani?
Na ikichafuka unaosha.
Ikichafuka we unaenda kuosha. Si ikichafuka wewe ndio unaoshanga.
Unaosha. Sabuni.
Hapana.
Sasa yani we ikipata uchafu ni wewe uende uoshe.
Haijisaidii.
Maanake iwezi kujisaidia ile sanamu, so wachana nayo. Karibu katika Uislamu. Sawa eh? Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Niko
Uamuzi ni wako. Hiyo nao ulazimishi na mtu. Hiyo ni yako uamuzi. Uko tayari au bado?
bado.
Bado. Basi wewe fanya research zako kuwa nini?
Pengine na swali lingine.
Una swali lingine ya ziada?
La.
Una
Au na ingine? Basi karibu sana katika Uislamu. Ndio dini ya watu wote na Mwenyezi Mungu anapenda waja wake wote. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Yeah.
haya.
Karibu.
Nani alikuwa wapi?
Iko wapi hiyo swali hapo?
Maswali nimeona kidogo, unaona kama hii yote ploti za kwako.
Hii Nairobi yote ni yako.
Kako vizuri kameshika saa hii. Asante, wanakuita nani?
Meshak.
Eh?
Meshak.
Meshak. Asante, mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Na wewe?
Mkristo.
Mkristo. Kuna swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Ndio tumetoka msikitini tuje hapa, labda una mawili matatu ungewauliza.
Kulingana na Quran, Yesu yuko kama Mtume Isa.
Naam. Yesu yuko kama Mtume Isa? Hapana. Jina original yake ni Isa ibn Maryam.
Isa bin Maryam.
Hii jina Yesu ni feki, ni watu wamempatia nickname. Kwa sababu Yesu inaitwa East Africa peke yake. Ukienda kwa wazungu useme na wahubiria Yesu, wazungu wanakuona kama wazimu, hawajui Yesu ni nani. Wazungu wanamuita Jesus. Ukienda kwa Wafaransa wanamuita Jezi. Ukienda kwa wa Brazil wanamuita Bebeto.
Pepeto.
So watakushangaa, lakini jina ya mtu haibadiliki. Wewe umesema unaitwa Shadrach Meshak, na ya nyumbani?
Meshak. Meshak.
Ya nyumbani. Kwa mfano mimi naitwa Ngugi, sawa?
Muli.
Ama tuache Muli.
Okay, Muli, yes.
Muli.
Muli ukienda kwa wazungu watakuitaje?
Muli.
Kwa nini yako ibadiliki na ya Yesu inabadilika?
Na Yesu ibadilike.
Okay, twende.
Jina ya mtu haibadilikangi. Unaona? Unaona kama rais wa Kenya akienda kwa wazungu ataitwa Ruto, akienda kwa Wafaransa anaitwa Ruto. The name of a person is a noun, does not change.
Okay, twende basi jina Jesus sasa.
Alete swali sasa.
Okay.
Jina Jesus ya wazungu ambao wametengeneza na ya kizungu, ya Kiswahili hakuna.
Iko kwa Biblia ya Kizungu, okay, ya Kiswahili hakuna.
Ndio nikakwambia ni ya wazungu wametengeneza.
Okay, naweza kuwa nasomanga hiyo ya Kizungu basi.
Hakuna shida, wewe uliza swali yako.
Sisomi ya Biblia nini. Okay. Kwa Quran, Mtume Jesus alipokufa alifufuka ama alikufa tu kama Muhammad?
Asante. Anauliza kama Yesu alipokufa kwa Qur'ani alifufuka. Qur'ani 4:157.
457. Asante sana.
Angalia maswali yako mazuri, maanake Qur'ani nayo iliyajibu kitambo.
Jambo sana.
Qur'ani 4 Sura Nisa 157.
Angalia hapa. Na kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia tutakuua namna tulivyomuua Nabii Isa ibn Maryam. Mtume akashangaa, hawa walimuua nabii wa Mungu. Malaika Jibrili ndio anateremka analeta habari, anasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Hawakumuua wala hawakumsurubu. Kama hakuuawa alienda wapi? Malizia.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
So Yesu hakukufa kwa Quran.
Hajakufa.
Hajakufa.
Sasa alikufa ugonjwa gani?
Okay. Na Muhammad alikufa?
Muhammad amekufa.
Tena alizikwa,
Sawa, na alikufa na akazikwa.
Naam.
akazikwa.
Tena kaburi yake iko hapa Madina.
Na kwa nini mkaamua kumfuata Muhammad na si Yesu?
Sisi tumeamua kumfuata Muhammad si Yesu, ni kauli yako. Sisi tunafuata nani? Qur'ani 2:136. Sasa hiyo ni kauli yako umetuwekea.
Hiyo ni maneno yako tu,
Sikiza habari, Qur'ani 2:136.
na yako haitusaidii. 136 inasema
Kauli ya Mwenyezi Mungu anasema tufuate nani?
sisi tunafuata nani? Semeni nyinyi Waislamu waambiwe, ama 38.
Qur'ani 2:136.
Semeni nyinyi Waislamu waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, malizia.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa bwanake iliyokuja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaamini na tunamwamini Muhammad.
hii Qur'ani,
Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Ibrahimu tunamwamini na alikufa na akazikwa, na tunamwamini Ibrahimu 100%.
na Ismaili
Na Ismaili alikufa na akazikwa na tunamwamini 100%. Teremka.
na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na yale waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na Isaka na Yakubu. Asante.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi baina yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
wote
Wote manabii wa Mwenyezi Mungu.
tunawaamini,
Sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu.
na sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Sisi hatuamini nabii kamoja, hapana, tunaamini wote.
Pamoja
Lakini mbona Mohamed jina yake ndio iko na nguvu kwa Waislamu kuliko Isa?
Asante, iko na nguvu kuliko Isa kwa sio kwa Waislamu, kwa watu wote. 21:107 Qur'an. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo ndio inafanya jina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe na nguvu, ni kwa sababu hiyo. Muonyeshe na aone na macho yake.
Mitume waliotangulia,
Mitume waliotangulia,
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad ndio ametumwa kwetu sisi Wakikuyu, Wajaluo na wewe Mkambondia.
Wakamba kabisa,
Nabii wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu ametumwa kwa nani?
ulitumwa wapi? Asante sana.
61:6 Qur'ani.
61 aya 6 Qur'ani inasema haya, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
6 Qur'ani. Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu kuambia Mayahudi.
kuambia Mayahudi, sio sisi Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu naye anasema katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12.
So hajatumwa kwangu. Muhammad ametumwa kwa wote.
Kabisa.
Umeelewa?
Ah, sawa.
Na kwa Biblia hata kwa Biblia tuulize Yesu.
Karibu sana. Hata kwa Biblia tukufundishe. Yesu tuulize.
Yesu kwa Biblia umetumwa kwa kina nani? 15:24 Mathayo.
Haya. 15:24 mambo ni ya Mathayo inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sijatumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na Mungu imekuwaje?
Ahadi ya Mungu amesema Yesu aende kwa kina nani? 13:23.
13:23 mambo ni ya Matendo inasema, angalia hapa 23 iko hapa. Katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu ambaye ametokana na Daudi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Yaani Yesu ameahidiwa kwa Waisraeli. Hawa Waisraeli ni kina nani? Wakamba na Wakikuyu tuko ndani ama tuko nje? 7:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Mambo ya Ufunuo 7:4 inasema
Ufunuo wa Yohana tuone kama mimi niko ndani. 7:4.
inasema hivi, angalia babu, nikasikia hisabu ya waliotiwa muhuri katika kabila ya wana wa Israeli
Sikiza, wana wa Israeli sasa wanatajwa wote waliotiwa muhuri katika wana wa Israeli.
watu 144,000
Yaani wana wa Israeli ni watu 144,000. Kenya tuko 40 million kwenda juu. So hata hiyo hesabu tulichapa kitambo. Sikiza habari.
wa kabila ya Yuda.
Sasa wewe uniambie kabila yako inatokana gani? Kuna kabila ya Yuda.
Ukisikia Wakamba wewe simama. Sawa?
Si nimesimama
Oh, umesimama? Oh, inamaanisha ukae chini ndio uvumilie.
Sawa, sawa.
Inasema hivi, wa kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zebuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benjamini, 12,000 waliotiwa muhuri.
Naona so makabila yote wamewekwa.
So unamaanisha Wakamba wangeandikwa kwa Biblia ndio tukue tunafuata.
So wako walikuwa duniani, walikuwa nje ya dunia.
Si mwanzo Mungu aliumba Adam na Eve. Mbona hakukisemekana Mkamba?
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Hawa wana wa Israeli wametokana na Yakobo. So Yakobo kulikuwa na watu wengine ambao hawajawekwa included kwa wana wa Israeli. Yakobo ndio alibadilishwa jina, akaambiwa hautaitwa tena Yakobo kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, jina lako litakuwa Israeli.
Na sio wana wa Israeli mizizi yao ni Adam.
Kabisa wametokana na Ibrahimu kwa ukoo wa Isaka ndio akazaa Yakobo. So kuna watu wengine ambao si Waisraeli.
Na sasa we kama Mkikuyu ulitokana na nani?
Sasa mimi nimetokana na kabila zingine kwa sababu pale katika uzao wa Nabii Nuhu wakati dunia iliangamizwa, watoto wale watatu, kuna mtoto mmoja ndiye alizaa wa Afrika, ambao hawa Afrika sio Waisraeli.
Anaitwa Sham, sijui anaitwa nani. Ndio Sham.
Sam, anaitwa Sam.
Ndio amezaa Waafrika ambao hao Waafrika sio Waisraeli. Sasa kuna huyu aliyezaa katika uzao wa Israeli wako kando na sisi.
So Yesu alikuja after Nuh ama alikuja before?
Alikuja after Nuhu. Nuhu ameondoka, Yesu akakuja kwa lineage ya wale wa nini?
Sasa kama unasema tunatokana na hiyo uzao wa Nuhu na Yesu alikuja kwa kizazi ya after Nuh, mbona mimi siko hapo wa?
Naam. We hauko hapo kwa sababu hauko kwa hiyo lineage.
Hauko, wewe sio Yakobo. Wewe sio kizazi ya Yakobo.
We hauko kwa hiyo kizazi.
Wewe kizazi ya Yakobo bana.
We sio kizazi ya Yakobo.
Mahali hauko. Karibu sana. Asante, ubarikiwe.
Wewe usijiingize mahali ambao hauko.
Tulia, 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 tulia kidogo.
Wewe usijiingize mahali ambao hauko.
Kuna watu wako mbele.
Hapana. Baba wa mataifa ni Ibrahimu, sio Yakobo.
Sio Yakobo bana, ni Ibrahimu.
Lazima ujue na Ibrahimu amezaa watoto tofauti na Yakobo. Hatuko kwa Yakobo. Yakobo yuko kando kabisa. Kuna kaka hapa nilikuwa naona anataka kuuliza swali. Sijui tena akitaka kusilimu anatoa suruali anapigwa na mayai 7 yaliyooza. Na ni uongo. Sasa siwezi, ndio hata ukienda Mombasa wanakuambia unapigwa na nanasi 7 kwa kichwa na ni uongo. Hii ni propaganda tu. Mtu anaweza toka na propaganda yake akaweka. Ukipigwa na nanasi moja unakufa, hata sio mbili.
Hapa nafikiri ni ya jogoo.
Ati ya jogoo, jogoo anateka
Nasema
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Obado.
Eh?
Obado.
Obado.
Obado governor.
Haya ya. Leo bado wamefika kwa kiwanja eh?
Kuna Obado hapa.
Obado bado wewe Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo Katoliki.
Mkatoliki.
Batizwa.
Eh.
Kasadiki.
Yeah.
Kasadiki sana.
Asante sana.
Kuna shida.
Ehe.
Nimesikia ukisema siku nini, nimesikia najua. Wakristo wako na, si Wakristo, Wayahudi wako na tribe ngapi hapo kwa Biblia? 12, si ndio? Which means hiyo tribe ni lineage ya Abraham. Sasa Muhammad ako na tribe ngapi kwanza?
Ibrahim ako Yahudi.
Nani huyo?
Muhammad.
Ngoja kwanza kidogo ndio nikusikie vizuri. Manake natakanga nipate nini vizuri swali ndio niweze kuijibu vizuri namna inavyotakana. Manake swali yako nimeisikia ni nzuri sana. Tena swali yako imeenda shuleni. Ehe, rudia swali vizuri.
Sasa kwa upande wa Muhammad,
Eh.
Hebu rudia swali yako.
yaani kuna tribe ngapi?
Rudia swali yako vizuri.
Sawa.
Anzia kwanza.
Kwa Abraham, yani kwa Yahudi kuna tribe kama 12, 12 tribes of Judah. Sasa Muhammad kuna tribe ngapi huko?
Oh, kwa Muhammad, sikiza Muhammad 758 Qur'ani. Kwake hakuna ukabila. Ukabila tumeweka kando, kazi yetu ni mandugu katika Uislamu.
Mandugu.
Sikiza habari, eh? Ndio unaona nikienda nipatane na mtu ima mzungu na ni Muislamu anakuwa ndugu yangu. Unanipata vizuri? Waislamu ni mandugu. Alafu Muhammad aangalie hiyo 758 Qur'ani.
Sema, angalia hapo, 7 ndio hii, 158 ndio hii. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Aha. Enyi watu, hakika sasa kwetu hakuna, ni Muhammad ametumwa kwa watu wote. Maadamu wewe ni binadamu ametumwa kwako. Hakuna ubaguzi katika Uislamu. Uwe mweusi uwe mweupe. Ndio unaona ukienda kwa msikiti, ule kiongozi anayeongoza kwa msikiti anaitwa imamu. Anapewa hiyo chance kwa nini? Kwa sababu amesoma dini. Katika wale watu wako pale, yeye ndio kiongozi, amesoma dini, anawekwa mbele. Unaweza enda ukapata ka kijana kadogo miaka 22 ndio imamu anaongoza kwa sababu kasoma dini. Sisi wengine tunakaa nyuma tunamsikiza. Na uzuri wa Uislamu, hata yeye akifanya kosa katika mambo ya dini anakosolewa, anaambiwa wapi umetoa haya maneno. Yaani Uislamu uko free, haujaweka watu katika umateka.
Haya, swali yangu ilikuwa kwa huyu jamaa ametoka hapa.
Kabla huyo jamaa nataka yako. Achana na huyo jamaa.
Sawa.
Huyo jamaa atasema tunamuongelea badala ya yeye ametoka.
Sawa. Lakini swali yangu sawa.
Wewe swali yako specific gani? Tuache mtu mwingine.
Sawa, niende kwa hiyo. Mlisema nilisikia mkasema ati Yesu nini alifuata nini ya Wayahudi. Sasa nini kama sisi wetu wengine hatuko Yahudi. Nataka kusema hivi vile najua Yesu alikuja kwa watu wote, Wakristo wote. Umesikia?
Je, kuna mahali labda ungetupa imerifaa Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote ama amekuja kwa ajili ya Wakristo wote?
Mahali imeandikwa kwa Biblia Yesu kwa Wakristo wote, hata wasikaje kwa Waislamu, kwa Wakristo wote.
Unajua referring ni nzuri ili tusiende kama zile shakaola.
Sijui verse.
Ujui.
Sijui verse.
Okay.
Na useme kitu hujui.
Sasa kama ujui Mimi nitakuuliza kitu moja hapa, hebu nifungulie 15:21 alafu ufuatilie hayo maneno kidogo usikie Yesu anajibu majibu ya aina gani.
Mathayo
Alafu niambie kama katumwa kwa watu wote anaweza jibu majibu ya aina hizi. Hebu sikiza habari 15:21.
15:21, mambo ni ya Mathayo inasema.
Mathayo.
Angalia 21 ndio hii, tunaanzia hapa. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Huyu ni Yesu mwenyewe. Ameenda katika pande ya Tiro na Sidoni. Ehe.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Sikiza, kuna mwanamke ambao sio Mwisraeli, ni Mkananayo wa mipaka ile, akatokea akapatana na Yesu one on one. Ehe.
akapazia sauti
Akampazia Yesu sauti.
akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ehe. Ehe. Sikiza, huyu mwanamke alikuwa na shida na anajua Yesu anaponyesha watu. Akaja kwa Yesu akamwambia, binti yangu yuko na pepo, nataka unirehemu, umsaidie aondolewe na zile pepo. Malizia.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu anaombwa msaada, anamlenga. Ni sawasawa nikuje nikuombe 500 nione unalilenga unijibu kitu unaenda tu.
Ananyamaza.
Hiyo ni madharau, kitu ya kwanza. Sikiza, ni kweli nikikuomba 500 unipi unaenda tu.
Na usemi na umenyamaza.
Sikiza habari na usemi.
Endelea, endelea.
Amalizia sasa.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Sikiza, wanafunzi wanaenda wanaambia Yesu, wewe Bwana Yesu, mwache huyu aende zake. Ehe, kwa nini?
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kumbuka mwanamke apigi kelele, anaomba msaada.
Anaomba.
Binti yake ako na pepo. Malizia.
Akajibu akasema,
Sasa Yesu alipoona wanafunzi wameingilia, yeye mwenyewe akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasema mimi sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yule mwanamke akajua yeye sio Mwisraeli. Malizia chini.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Mwanamke hakutosheka, ameambiwa sijatumwa kwako, nimetumwa kwa wana wa Israeli. Akakuja akamsujudia Yesu akisema, Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana, unisaidie.
Anamwambia Bwana Yesu nisaidie tu hata kama mimi sio Mwisraeli. Malizia.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu majibu ya pili ambayo ni majibu makali sana. Anajibu anasema kitu gani?
si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Sio vizuri. Yesu anamwambia sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Watoto ni wana wa Israeli, chakula ni maneno ya Mungu, umbwa ni watu wa mataifa wanaitwa Gentiles.
Ni Gentiles. Gentiles.
Manake ule mwanamke alikuwa Gentiles, anaambiwa sio vizuri nikupe chakula cha watoto kwa sababu mimi sijatumwa kwako. Malizia chini.
Na hebu ngoja kidogo. Imekuwa refu sana. Imekuwa refu sana.
Nataka nikuonyeshe yule mwanamke
Sawa. Sawa.
Mwanamke anaomba bado.
ili apate msaada alikubali yeye ni umbwa.
Anaomba
Ndio ukubali ujue watu wa mataifa kwa Waisraeli tunajulikana kama umbwa.
Sawa.
Ndio nataka nikuonyeshe. Unajua sitaki niseme vitu ya kichwa yangu.
Sawa.
Utaki tumalize?
Nimesikia hapo. Swali sasa.
si tungemaliza hii watu wafahamu.
Amekata. Unajua sasa hataki watu wengine wafahamu.
Wanataka kujua.
Sawa.
Siwache nimalize tu.
Watu wanataka kujua.
Sawa, sikatai, lakini swali masaa bwana.
Siwache tu nimalize.
Masaa sio yako.
Sikatai. Sawa.
Wewe acha watu wajue.
Sawa, endelea.
Malizia.
Watu wajue bana. Ai. Akasema ndi implemento nataka.
Hasa nitolee implemento hapo.
Akasema ndio Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ndiyo bwana. Lakini hata umbwa. Ule mwanamke anasema ni kweli mimi nimekubali, lakini hata umbwa hukula ile makombo inaanguka katika mezani ya bwana zao.
Amekubali yeye ni umbwa.
Yaani wakati watu wameshiba kuna ile matakataka inaanguka, ikianguka umbwa huwa anakula hayo.
Yaani mafupa mafupa ile.
Sasa sikiza Yesu alimwambiaje mwisho.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Sasa Yesu amemsaidia baada ya kumdhalilisha. Asa kubali yeye ni umbwa. Akasema umbwa ula makombo ambayo yanaanguka katika bwana zao. Yesu akamwambia, wewe inaonekana imani yako ni kubwa sana. Kwa sababu mwanzo alimwambia si vizuri nichukue chakula cha watoto niwatupie umbwa.
Alikuwa anakataa, sio vizuri nichukue chakula cha watoto niwatupie umbwa. Nataka nikuonyeshe hawa umbwa ni kina nani haswa. Nisomee hapa 26, 15 26, muonyeshe Mprimato anafafanua umbwa ni nani.
26. Hii ni ya Katoliki, kama ni Mkatoliki ni yako.
Msomee hapo hapo chini aone vizuri.
Hii ni Biblia ya Wakatoliki.
Imeandikwa wapi?
Hii ni ya Wakatoliki Imprimatur.
Ngoja kwanza tusinini huko takuja tu.
Haya, tunaenda.
15 23 hapo ndio aone nini umbwa ni Wayahudi.
Wayahudi ni wana wa Mungu
Sikiza, wanasema hao Wayahudi ndio wana wa Mungu kulingana na wao.
walioipata ahadi za wokovu.
Hawa Wayahudi wamepata ahadi za wokovu.
Basi kabla ya wapagani
Basi kabla ya wapagani Yesu,
Yesu ajilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
asante.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama mbwa tu.
Sikiza, wapagani ambao ni watu ambao si Wayahudi waliitwa na Waisraeli kuwa ni umbwa. Yesu alipokuja alikubali waendelee kuitwa umbwa ama alikataa?
Au wawachwe.
Sikiza.
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo
Yesu alipokuja akaanza kupunguza ukali wa maneno ya sisi watu Gentiles kuitwa umbwa, akasema tuitwe nani?
akisema maumbwa wadogo,
Akasema tu ni umbwa wadogo. Sio mimi nimeandika.
sio ile kubwa, ile ndogo.
Unajua sijaandika hii kitabu. Mimi nimezaliwa juzi. Hii kitabu nimepata imeandikwa. Kazi yangu ni kusoma tu. Unaona? So kazi yangu mimi nimesoma.
Hii
Unaona? So kazi yangu naposoma naona
ama unataka tuwe kwa African Bible pia?
tulia Ali. Anataka tumfunze huyu kijana. Wanafunzi wa Yesu nao walikatazwa kuja kwa mataifa 15 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 15 inasema,
Alafu ndio ulete swali ya pili. Yesu anasema amepunguza ile makali,
wacha Yesu, hata wanafunzi hawajui.
tusiitwe wale maumbo wakubwa, lakini wale wewe sasa jijazie 15 Mathayo.
15 hao thena ashara
Hao 12 Yesu
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
aliwatuma wanafunzi wake 12 akawapatia kitu inaitwa instruction, akawaambia
katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende,
Wanafunzi waliambiwa katika hao watu wa mataifa, nyinyi wanafunzi wangu msiende Malisia,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
hata kwa Wasamaria, wacha mataifa ingine, hao Wasamaria wako hapa, msiingie.
Yani kwa jirani pia. Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali Allah, Yesu hata wanafunzi amewambia asikuje kwe.
Kwetu.
Alete swali lingine.
Aya, swali yangu ilikuwa ni what support my question.
Alete. Okay, una support eh? Sawa sawa.
Wakati wa ubatizo Mungu alisema huyu ndio mwanangu pekee. Sasa hapo Mungu alikosea kusema hivyo ama alikuwa ama Yesu ndio mbaya?
Asante. Sasa hakuna mahali nimeona andiko ambao Mungu alisema ati Mungu akasema huyu ni mwanangu wa pekee. Wakati wa ubatizo story ambayo iko haijasema Mungu amesema, hapana. Wewe ndio hujasoma 3:16 kitabu cha Mathayo. Nataka nikusomee.
Ni andiko tunasoma tunaacha maandiko.
Unajua usije ukawa unafuata tu mambo.
Soma.
Sikiza ubatizo kilichotokea ni nini?
3:16. Hai. Hai, na sio yetu hiyo, ni ya Biblia. 16 inasema, nayo 3:16 inasema, ndipo Herode
3:16 Mathayo 3:17 hapo hapo 3:16 17.
ndipo lilipotimia neno linalo neno hapana.
Mathayo.
Mathayo, si ndio hii Mathayo?
Anza 11 basi. Mambo ya ubatizo iko hapo 3 hapo 3:11 nadhani.
Haya. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto mmoja na Maria mamaye. Hapana, hii ni wakati wa
Ubatizo.
Acha tuangalie Luka. Acha tuangalie Luka ama Marko.
Iko kwa Mathayo. Inanitoka?
Ama ni 13.
Hata sio 13. Ziko mwanzo mwanzo hizo. Unajua yeye ndio ameleta hiyo haya, nilikuwa nataka nimsaidie.
Basi naye sijui.
Imenitoka. Kama ndio hivyo, kama anasema kuna sauti, hakuna sauti ilisikiza ya Mungu. Hiyo sauti haikuwa ya Mungu.
Ilikuwa ya nani?
Sijajua. 5:30 na kitabu cha Yohana 5:37 ni ngapi? 3:16. Si ndio hiyo hiyo nimemwambia 3:16 Mathayo.
Nilikuwa tunasoma 3:16
Hebu soma 3:16 Mathayo.
Mathayo.
Ya itanitokaje ya maya za kitambo hizo za ubatizo? 3:16 Mathayo. 3:16 Mathayo.
Haya. Naye Yesu,
Si ndio hiyo sasa nimeshangaa ukiniambia haiko sasa ndio nimetupa mbao kabisa.
unajua imekatika tatu, nilikuwa naona kama iko hapa.
3:16 Mathayo.
Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Sikiza, akapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunukia,
Mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu
akaona Roho wa Mungu.
akishuka kama hua
Roho wa Mungu anashuka kama hua.
akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni
Sauti ikatoka mbinguni.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Ninaye? Asante. Kuna mahali imesema sauti ni ya nani?
Simetoka mbinguni.
Imetoka mbinguni. Kwani Mungu anaishi mbinguni?
Na sasa
Nataka tu nini na wewe pole pole tu.
sawa.
Nataka tumalizane.
Sawa. Sisi vile najua Mungu ni Holy Spirit, si ndio? Ako everywhere. Lakini kulingana na Wayahudi walikuwa na budi angalia juu, which means Mungu alikuwa juu.
Sina shida. Ndio nauliza hii sauti ndio nataka tukague. Je, ni ya nani? 5:37. Sikiza habari.
Mathayo, Yohana 5:37.
5:37 Yohana. Tuone hiyo sauti ni ya nani?
5:37 Yohana. Hapa wagonjwa wako wengi.
Ali nikwambia ukitaka vizuri watu wa nje wachana nayo.
Hapa
Kwa sababu malaika ako mbinguni, Henoko ako mbinguni, tena Musa, tena Yesu wakati alienda alimuona Elija ako mbinguni na akaona Musa na nini.
ako mbinguni.
Wale wote wako mbinguni. Sasa tunamuuliza Yesu mwenyewe.
Lakini amesema mwanangu.
Kabisa. Na Yesu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Nitakuonyesha. Tulia, nataka tumalize. Tuulize Yesu mwenyewe. Sisi tunaenda kwa Yesu.
Hawa.
Yesu tunamuuliza, hii sauti ni ya Mungu Yesu ama ni ya nani? Yesu anasemaje? 5:37.
Naye Baba
Yesu anasema naye Baba aliyenituma amenishuhudia mimi Yesu.
aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake
Sauti yake Mungu.
hamukuisikia wakati wowote.
Ulienda shule, si ndio? Nikisema sijawahi fika Nairobi wakati wowote, kuna siku ingine nilikuwa?
Wakati wowote. Swali
Kuna wakati wowote?
kuna ya
Iko?
iko.
So Yesu anasema sauti ya Mungu haijasikika wakati wowote. So hauwezi kusema ile ni sauti ya Mungu kwa sababu kuna viumbe wengi tu wanaishi mbinguni. Sawa? Na tunajua Mwenyezi Mungu anaishi katika arshi yake. Na Mungu hana mtoto. Alafu Mungu akiwa na mtoto itakuwa huyu Mungu ni dhaifu sana. Kwa sababu sisi tunazaa watoto ili tukifa waturithi, au tukifa tuone wakutuzika, au tukigonjeka watoto watusaidie.
Watusaidie.
Mungu hahitaji msaada.
Mtoto ya haja gani?
Mungu hakuna kitu anahitaji. Mali yote ni ya Mungu, malaika wote ni wa Mungu, na Mungu akitaka anaweza ua kila kitu na akabaki, na hakuna kitu itamsumbua Mungu. Nipata vizuri? Ama Mungu anahitaji kusaidiwa?
Ama Mungu anazekanga?
Mungu nini? Mungu anahitaji kusaidika. Ndio maana aliumba Adamu na Hawa wamsaidie kwa viumbe zake. Kwa nini aliumba?
Ala.
Mungu anataka usaidizi?
We goja kwanza, goja kwanza tuende pole pole. Ati Mungu aliumba Adam na Hawa ili wamsaidie.
Wamsaidie na nini?
Mungu hahitaji msaada wote kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia.
Basi Mungu atakuwa kona upungufu kwa sababu Mungu, tulia, tulia, wacha nikujibu, nikueleze kitu.
Huyo si Mungu wa kweli.
Nieleze.
Mungu hahitaji msaada wowote. Binadamu wote wakisema hawataabudu Mungu, Mungu ana uwezo wa kuangamiza wote, na Mungu hapati hasara kwa sababu hii mali yote ni ya Mungu. Na ndio hata nakwambianga, hata ukisema natoa hii 1000 kwa Mungu, Mungu hakuli hiyo 1000, atakayekula ni binadamu kama wewe.
Ni binadamu mwenzako.
Mungu hahitaji. Mungu ndio mwenye kutoa riziki.
Mungu, dhahabu zote ni za Mungu, kila kitu iko duniani na mbinguni ni ya Mungu. Wewe utampatia nini wakati kila kitu amemiliki? Hakuna kitu ya binadamu. Na ndio unaona saa hii unaweza kuwa umemiliki milioni 50, lakini ukifa unaenda unaoza, hiyo inakuwa ni mali ya watu wengine, sio yako.
Ni ya watu wengine wanakula, sio yako tena.
Kwa sababu wewe ulizaliwa ukiwa uchi, unarudi hivyo hivyo, unaozea kaburini, unaisha. Hapa Kenya kumekufa watu walikuwa wazito, wewe unajua. Walikuwa wamemiliki mambo mingi, leo wako kaburini hawana kitu tena, wamebaki huko wanaoza.
Sasa swali yangu ni ukisaidia mtu pale, mtu kama maskini. Si ni umesaidia maskini, si ndio?
Umesaidia maskini, hujasaidia Mungu.
Lakini ili nini maskini nini kiumbe cha Mungu, kiumbe cha Mungu, si ndio? Which means Mungu hawezi pea kitu nini hivi nini physically hivi. Sasa usaidia ule mtu
Wewe hujaelewa. Ukisaidia maskini Mungu anakubariki, kwa sababu Mungu ametufanya baadhi yetu kuwa
Ni walinzi wa wengine.
yani anawanyanyua wengine ili wasaidie wale wengine. Unanipata vizuri eh? Lakini sio wewe uwe na kiburi. Ndio unaona unaambiwa ukiwa na mali mpatie maskini, msaidie maskini. Mungu hahitaji riziki, Mungu hahitaji chochote, sawa eh? So kile kitu unatoa, unatoa kwa ajili ya Mungu, lakini anayepata faida ni ule binadamu mwenzako. Mungu anakubariki, anakuzidishia. Sawa eh?
Umeelewa?
Unajua wewe uko na ile fikra ya wachungaji ati unapea Mungu. Unapea Mungu wakati yeye ndiye anaenda kukula na bibi yake.
Hawezi pea Mungu hivi.
Kwa sababu Mungu hakuli hiyo mali.
Hawezi pea Mungu pesa, unapea Mungu hivi.
Si ndio hiyo sasa nakueleza.
Lakini kusaidia mtu hivi, ili kama umesaidia, ili kama Mungu pia nini?
Mungu nini? Huwezi saidia Mungu wewe, sikiza.
Wewe mvua ilinyesha Nairobi na hakuna binadamu alisaidia Mungu kivyake.
Wacha ndio tumalize. Wacha ndio tumalize.
Ujue namna hiyo kwanza.
Huyu kuna kitu hajaelewa. Na watu wasiibiwe kwa hiyo njia. Wewe unapotoa, unatoa kwa ajili ya Mungu, lakini unasaidia huyu maskini. Na sio kusema ati huyu maskini anaweza kaa tu akiwa maskini. Mungu anaweza mpa kesho pesa. Unanipata vizuri? Kwa sababu mali yote ni ya Mungu. Wewe ni mtihani tu Mungu amekufanyia, akakupa pesa aone kama utashukuru, kama utasaidia walioko chini yako. Lakini sio ati wewe binadamu ati unamsaidia Mungu ama unampa Mungu. Wewe unapatia mwenye amemiliki kila kitu. Vitu yote ni ya Mungu. Tena Mungu anasemaje? Goja nimalize hii aya ya mwisho. Nataka aya ya mwisho kabisa. Mungu hahitaji riziki kutoka kwa wanadamu. 51 56 Qur'ani. Namalizana na hii moja. Wewe unasema ati upatie Mungu riziki. Wewe sikiza Mungu anasemaje? 51 56 Qur'ani. Haraka haraka nimalizane na hiyo.
51 56, umedanganywa sana.
51 56 nini?
51 56, angalia hapa.
Tumalizane na hiyo.
Sitaki kwao riziki.
Hebu tutulie usikie hivi. 51 56 teremka yote.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki
Mungu anasema hataki riziki kutoka kwa wanadamu. Kwa nini? Malizia.
wala sitaki wanilishe.
Wala Mungu hataki umulishe, utamulisha Mungu namna gani wakati vitu yote ni yake? Malizia.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu Mungu ndiye anayekupa hiyo riziki.
Na kama hataki, kama hataki kwa nini, kama hataki basi kwa nini?
Sio ati wewe
Kwa nini?
kwani Mungu anataka riziki yako wewe?
Anakuuliza swali.
Mungu ndiye anakupa.
Anakuuliza swali, anakuuliza swali.
Tuwatane kesho inshallah. Salamu.